Ndiyo, ndiyo.
Hata nikiona vita kali, haleluya, wanistarehe.
Eh, nilikuwa
Imba, imba kwa moyo wa imani.
Zote.
Nipe saa, nipe saa
Nipe saa moja nawe Yesu, Yesu,
kwani giza, kwani giza,
kwani giza iko duniani.
giza dunia, natamani,
Natamani kukukaribia, kusikia neno lako nzuri.
haleluya, usikia. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kuwa wima tuweze kuombea maneno ya Mungu pamoja. Waweza kuonesha nini moyo wako, mwambie tayari Bwana, niko hapa, ninahitaji nguvu zako ziweze kunihudumia. Karibu kwa maombi. Huu ndio muda Bwana ambao ulioutenga kwa ajili ya neno lako, uweze kutenda kazi, ujidhihirishe Bwana, uweze kuonekana hapa, utende kazi Roho wa kweli, utende kazi uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye uaminifu wako hapa kamate nafasi ya kwanza. Ninakemea kila pepo na distraction, kila mafikiri isiyo sawa, penya ndani ya mioyo ya watoto wako, akili na vichwa vyao, ukiweza kuwahudumia na kunena na kanisa kwa hii mchana, katika jina la Yesu, amen. Baki sasa wima, tusome shairi. Grace utakuwa huku mbele uweze kutusomea kama uko na Biblia. Tutasoma kwenye kitabu cha Nehemia, tutasoma sura 1 na mstari wa 3 hadi 10. Tutasoma kwenye Nehemia 1:3 hadi 10. Utakuwa ukitafuta sababu ni somo ambalo tutaliendelesha. Tutasoma mstari wa 3 na wa 4, alafu utaendelesha. Soma mstari wa 3 na wa 5. Tusome katika jina la Yesu kama wote tumepata. Kitabu ya Nehemia inafuatiwa na kitabu cha Ezra. Tusome katika jina la Yesu. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Unaweza endelesha pale Grace kama umepata. Ina inasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia na kuomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi ye Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano la rehema zake na hao wampendao na kuzishika amri zake. Ni neno la Bwana. Unaweza kaa chini tafsiri maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuahidia kwamba leo utabarikiwa. Utasikia neno ambalo haujawahi kusikia. Bwana atazungumza na moyo wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hili juma, najua somo la maombi ni somo ambalo haliwezi isha, kwa sababu tunaomba mpaka gisi kanisa litanyakuliwa. Alafu tukisema kwamba maombi somo lake linaweza isha, inamaanisha kuna siku kanisa litakuwa, inaweza maanisha kuna siku ambalo kanisa halitaomba, ijapo hakuna ile wakati hivi somo za maombi zipo mpaka gisi kanisa litanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo letu linasema leo, aina za maombi Kulingana na mtazamo wa muda. Bwana Yesu asifiwe. Aina za maombi kulingana na mtazamo wa muda. Unaweza kulitaja pamoja nami. Aina za maombi kulingana na mtazamo wa muda. Bwana asifiwe sana. Alafu tutazungumza aina za maombi ni ngapi kulingana na muda wa kuomba. Ninasema shemasi sana wakazane huku kwa watoto na kama hawanyamaze wa maombi, aina za maombi kulingana na mtazamo wa muda. Bwana asifiwe sana. Kulingana na mtazamo wa muda, tunakuwa na aina mbili za maombi. Tunakuwa na maombi marefu na maombi mafupi, au maombi ya muda mrefu na maombi ya muda mfupi. Na ninataka kabisa niwe mwalimu, ninataka nikueleweshe umuhimu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi utanishika, utanitega sikio ili kwamba uweze kusikia Bwana anasema nini. Tunaanza na sehemu ya maombi marefu. Sema kwa kinywa chako, maombi ya muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Tunasoma hapa kwenye kitabu cha Nehemia, eneo ambalo linazungumza kuhusu Nehemia. Nehemia ni mmoja wa watumishi wa Mungu walioenda uhamishoni wakati Perse ilipigwa au walienda uhamishoni wana wa Israeli, Yuda na Yerusalemu. Na hawa ndio walikuwa wanatawala Waperesi, na wakaweza kuchukua watumishi wamoja katika Israeli, na moja ya watumishi waliochukua waliweza kumchukua Ezra, maana kitabu cha Ezra kimeandikiwa Babeli, lakini pia kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Daniel, wao walichukuliwa Meshaki, Shadraki na Abednego, wakaenda uhamishoni Babeli. Na wakati walienda pamoja na kuhamishwa kwao kutoka katika Israeli, Biblia inasema katika vijana waliopewa kazi kwenye nchi ya uhamisho, Nehemia alikuwa pia amepewa kazi kwenye uhamisho. Bwana asaidie sana. Na kazi yake aliyoipewa Nehemia, alikuwa mkuonyeshaji au mnyweshaji wa mfalme. Ni yeye aliyeshughulika na kumnausha mikono na kumupa kinywaji. Na alikaa kwenye nyumba ya kifalme, kwa sababu mtu anaweza kuwa katika shida, lakini kama mkono wa Bwana uko pamoja naye, hata katika utumwa Bwana anatembea kana mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atembee na wewe kwenye mchana ya leo, katika mwaka wa 2026 Bwana asikuache. Ingawaje uko katika hali yenyewe inafanana kama jangwa, kama alivyotembea pamoja na Nehemia, Bwana atembee pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katikati ya wale vijana waliopewa kazi kulikuwa Daniel, Meshaki, Shadraki na Abednego, lakini pia na Nehemia. Na tutajifokalize sana kwa Nehemia. Nehemia alikuwa mnyweshaji wa mfalme Artashasta ambaye alikuwa anahudumia kwenye meza yake, ndiye aliyokuwa mfalme wa Persia. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku moja Nehemia iko anahudumia kwenye meza ya mfalme, na ikafikia wakati ambao ndugu zake wanatoka Yerusalemu ambao hawakuenda uhamishoni wakakuja kumsalimia, na katikati yao aitwa Hanani. Sema kwa kinywa chako, Hanani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuwa akihudumia, wale ndugu zake walifika, wanakuja kumsalimia, naye aliwauliza habari za Yerusalemu na Yuda, kwa sababu walienda uhamishoni wakati tayari nchi ya Yerusalemu, nchi ya Israeli, taifa la Israeli lilikuwa limegawanyika tayari kwa taifa mbili au kwa falme mbili, falme ya Yerusalemu na falme ya Yudea.
Na hawa katika hizi falme mbili kuliweza kuchukuliwa watu mbalimbali. Tulisema kulichukuliwa Daniel, Ezekiel, Meshaki, Shadraki na Abednego, lakini Nehemia naye alienda na Ezra. Tunataja wale wakubwa wakubwa. Aliuliza habari za Yudea na Yerusalemu. Ndugu zake wakamwambia habari za Yerusalemu haziko nzuri, ukuta wa Yerusalemu umeanguka na malango yake yamechomwa kwa moto. Tukisema kuhusu malango katika Israeli, ilikuwa imejengewa ukuta, na zile ukuta kwenye kila sehemu kulikuwa mlango ambapo kulizaniwa watu wanaweza ingilia hapa. Bwana asaidie sana. Na moja ya zile milango kulikuwa mlango unaoitwa mlango wa kondoo, na ule mlango wa kondoo nao ulikuwa umebomolewa, umechomwa. Na Yesu alipokuja, yeye mwenyewe alijiproklame, mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu imebomolewa, kuta zake zimeanguka na milango yake imechomwa kwa moto. Kwa jinsi Nehemia alivyojua Yerusalemu, Biblia inasema alifanya kitu. Somesha hii, soma pale, kuturudilia kusenke sisi, kama hujapata ninasoma.
Presque alishapata. Sisi nasema hivi: tega sikio lako sasa na macho yako yawe wazi.
Ndio. Nehemia anzie kwenye ine.
Ili nasema hivi: na ilikuwa wakati niliposikia maneno haya,
Biblia inasema Nehemia aliposikia namna jinsi, munifuate, mwacha kuangalia nyuma, namna jinsi mji wa Yerusalemu, kuta ya Yerusalemu imebomoka na malango yake yamechomwa, akaweza kufanya nini?
Ndiyo, nikaketi na kutoa machozi
Jambo la kwanza alilolifanya, akaikala, na kwenye sehemu alipotua aliikala akilia, machozi yalikuwa yakimdondoka. Bwana asaidie sana.
na kuomboleza siku nyingine.
Alikuwa akiomboleza siku nyingi au siku kadha wa kadha, yani ikawa kawaida yake. Nehemia anajiuliza sasa, mji wetu, nchi yetu imebomolewa. Anajiuliza, kuta za Yerusalemu zimebomolewa, malango yake yamechomwa, tutaishi namna gani? Bwana asaidie sana.
Amen.
Siku kadha wa kadha akiomboleza, inamaanisha alikuwa anafanya meditation, anajiuliza Yerusalemu inafikia hapa kwa nini? Bwana msaidie sana. Kama unaweza kuwa kwenye gumu ambalo haujajiuliza ninafikia mwaini vo kwa nini, hawezi kutafuta suluhisho. Bwana usaidie, ukiweza kumedite, hivi ninaishi ni kwa nini? Angalia aliye pembeni yako, nini sababu ya gumu lako? Muulize, muulize nini sababu? Eske ulishakajiuliza vile nini iko à la base ile inaitwa kuomboleza? Naye alikuwa akiisema kwa maombi, kwa sababu kuna tofauti ya kuomba na kuomboleza. Kuomba ni kusema na Mungu, kuomboleza ya kufunga chakula. Bwana asaidie sana. Kumbuka, ambaye iko nafunga chakula ni mtumishi wa mfalme. Unakosaka muda ya kufunga, unatumikaka wapi? Kwenye hakukuachia muda ya kufunga. Nehemia alikuwa mkunyishaji wa mfalme, lakini Biblia inasema akafanya nini? Akafunga.
Kafunga chakula na kuomba mbele ya Mungu wa mbinguni.
Akafunga chakula pamoja na kuomba, akaomba Mungu wa mbinguni. Ndiyo,
Mungu mkubwa
akaomba Mungu mkubwa,
mwenye kuogopesha,
Mungu anayetisha.
anayetimiza agano lake na rehema zake kwa wale ambao wanaompenda.
Na Mungu sio Mungu tu anayeikala, lakini akisema agano analifuatililiaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo,
Kwa wao wanaompenda
kwa wale wampendao,
na kushika amri zake.
wale wanaompenda Bwana wanashika amri zake.
Tega sikio lako sasa na macho yako
Akalia akasema, e Bwana, unitege sikio
yawe wazi,
na macho yako yanitazame yaone kwenye nimefikia.
Upate kusikiliza maombi ya mtumishi wako,
Utege sikio nami ninapoomba, mimi ni mtumishi wako,
mtumishi wako ninayoomba mbele yako kwa wakati huu,
niko ninaomba mbele zako kwa muda,
mchana na usiku,
ninaomba mchana na usiku,
kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, watumishi wako, wakati nitakapokiri dhambi za wana wa Israeli
ninaombea wana wa Israeli watumishi wako, na ninakuwa na nafasi pia mbele zako ya kuziungama dhambi za taifa,
ambazo tulikukosea,
kila dhambi waliokutendea.
ndiyo mimi na nyumba ya baba yangu tumekosa.
Kama Israeli alitenda vibaya mbele zako, inamaanisha mimi na nyumba za ndugu zangu za baba zangu tumekukosea. Amen. Bwana tusaidie. Tunasema Nehemia aliposikia maneno yale ya jinsi ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na jinsi malango ya